Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukianza moja kwa moja, kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza wake wa urais Martha Karua wanatarajiwa kujibu maswali kutoka kwa wanahabari leo jioni katika kikao maalum kitakachodadisi na kutathmini safari yao ya Ikulu.
Na mwenzetu Melita Ole Tenges atakuwekwa katika kikao hicho. Sasa hivi tuungane naye moja kwa moja na tufahamishe tunayotarajia jioni ya leo. Tenges, hebu tufahamishe kwa kina zaidi tafadhali.
Barabara kabisa Nick na Nuru. Tunachotarajia hii leo ni kwamba kutakuweko na jukwaa huru ambapo tutakuwa na kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza Martha Karua ambao watakuwa wakizungumza na wanahabari. Kumbuka kwamba jukwaa huru hili linalenga kuweza kupokea maswali kutoka kwa wanahabari kinyume na ilivyozoeleka katika siasa na mikutano za kampeni ambazo huwa zinafanyika katika maeneo tofauti humu nchini, lakini hii leo itakuwa ni moja kwa moja kuweza kuulizana maswali, kutathmini, kudadisi yale ambao wamekuwa wakizungumzia katika kampeni zao. Kumbuka vile vile tutakuwa tunataka kujua tu ni yapi ambao watakuwa wanajaribu kutekeleza ikiwa wataapishwa kama rais na naibu rais Agosti 9 mwaka huu. Kwa hivyo ni hapa ambao tutakuwa tunajaribu kuuliza. Kumbuka kwamba kinara huyo amekuwa akizungumzia maswala kadha wa kadha, hasa ambapo alizindua manifesto yake tarehe 6 Juni mwaka huu, na aliweza kuzungumzia maswala tofauti ikiwemo mpango wa ruzuku ya 6,000 kwa watu ambao wasiojiweza. Kumbuka pia kumekuwa na mpango wa Baba Care, lakini swala ambalo tunawaza kuuliza ni je, watakuwa wakifikia haya malengo yao vipi? Kumbuka ni mambo ambayo wanahabari watakuwa wakiwauliza, ambapo watakuwa kutana nao baadaye kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30 usiku. Lakini kando na hayo, vile vile mkutano huu unaonekana kama strategia ya mrengo wa Azimio. Kumbuka kwamba mkutano huu unajiri siku moja au mbili kabla ya muungano wa Kenya Kwanza kuzindua manifesto yao. Kwa hivyo mrengo wa Azimio unalenga kuwakumbusha tu wa Kenya ni yepi ambayo yamo katika manifesto yao pamoja na ni vipi ambavyo watakuwa wakitekeleza haya ikiwa watachaguliwa kama rais na naibu rais Agosti 9.